Jama, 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 kazi moja inapoisha, kazi ya pili ndipo inapozaliwa. What you see here, this is my books. Hivi ni vitabu vyangu vya kijasiriamali, vinafundisha mambo mengi, hususan jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Kama unahitaji kitabu hichi, you can press my order. Jamaa aliniambia habari ya asubuhi, mimi nikamwambia salama, akaniambia nahitaji kitabu, nikamwambia kipo ndugu yangu, kisha akachukua shilingi 7,000. Kwa hata wewe you can press your order na uweze kujipatia vitabu hivi. Mimi naitwa Mohamed Gawaza na leo katika ujasiriamali tuna mada moja, jinsi ya kutengeneza hand wash gel. Juzi alinipigia dadangu moja anaitwa Haula Saidi kutoka chuo cha DIT pale. Akaniambia brother, nataka unisaidie jinsi ya kutengeneza hand wash gel. So nilikuwa kwenye kipando kwenye daladala, nikamwambia no way, usijali, nitakuelekeza. So unaweza kupata mafunzo yako kupitia WhatsApp kama nilivyofanya naye yeye, na wewe ambaye upo mkoani, upo wapi, WhatsApp lipo kwa ajili yako. Tunafanya kwa WhatsApp. Kwa waliokuwa Dar es Salaam, ukitaka kwa vitendo njoo hapa Tabata Mwananchi, tunaweza tukafanya hii kazi. Nipigie kwa namba zangu za simu 0684863138 au 0753286313. Thank you. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Sasa tuache longolongo na mambo mengi, tuangalie jinsi ya kutengeneza sabuni ya hand wash gel. Hand wash ni sabuni kwa ajili ya mikono. Kuna malighafi zinazohusika, tukianza na sulphonic acid, namba 2 tunakuwa na Sles, namba 3 tunakuwa na soda ash light, namba 4 tutakuwa na glycerine, namba 5 tutakuwa na Cde, namba 6 tutakuwa na chumvi, namba 7 tutakuwa na rangi pamoja na perfume, na mwisho na namba 8 tutakuwa na sodium sulfate kwa ajili ya kuongeza uzito wa hii sabuni yangu. Unaweza ukatumia chumvi peke yake bila kutumia sodium sulfate, lakini kama hujui jifunze. Utajifunzaje? Kitabu changu kipo kinaitwa Mwongozo kwa Wajasiriamali. Ndani ya kitabu hichi aisee, mimi nimekuandalia mambo yasiyopungua 30 ambayo unaweza kujifunza kutokana na mimi. Mimi ndo nilitunga hichi kitabu baada ya kufanya research nyingi, baada ya kutengeneza, kufanya practical nyingi, kukosea mara nyingi. Kwa hiyo nilichopatia nikaja nikakipresent ndani ya kitabu baada ya kusoma vitabu vingine vingi vya wajasiriamali wengine, kanuni nyingi za Wahindi, za Wachina, za Wazungu kutengeneza sabuni, nikaandika kitabu hichi hapa. Na kitabu kingine kinaitwa Mwongozo, kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu, ambacho unaweza ukakipata kwa gharama ya shilingi 7,000 tu. 7,000 unaweza ukajipatia kopi ya kitabu chako cha Mjasiriamali Mbunifu. Whatever the case, unahitaji kitabu kipi? Kikubwa au kidogo? Kidogo hichi hapa kina masomo 20, kinahusika na utengenezaji wa hizo bidhaa zote, lakini masomo kama vile batiki, masomo kama vile chaki, mishumaa, sabuni za tiba hakuna humu katika hiki kitabu kidogo. Kwa hiyo it's better ukapata kitabu kikubwa cha shilingi 10,000. See you next time. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Usisahau kusubscribe, usisahau kutufollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, Twitter.